Andika njia ya kupanda juu, njia ya kupanda juu inaanzia chini, ndio kichwa cha somo. Au njia ya kupanda juu, andika iko chini. Njia ya kupanda juu iko chini. Njia ya kupanda juu iko chini, andika hivyo. Njia ya kupanda juu iko chini. Njia ya kupanda juu iko chini. Mbele yake andika Yesu ni njia, weka mabano. Yesu ni njia, weka mabano. Njia ya kupanda juu iko chini, alafu mbele yake andika Yesu ni njia, weka mabano. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 na wa 11. 37 mstari wa 5 mpaka 11, lakini utaweka koma mbele yake, andika 15:24, huo mstari wa kwanza. Tunataka tuelewe, tujue, manake Kristo anasema yeye atatufundisha ili tupate faida na kutuongoza katika njia ipasayo. Kwa mtu anayejua mara nyingi huwa atayarishwi wala atishwi na lolote. Kwa nini? Kwa sababu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Yes, kwa hiyo Kristo Yesu ni mwalimu wetu na kila anayejifunza kwake yuko salama, hatawezwa wakati wote, wakati wa hali yoyote, yeye anapita akiwa mshindi, na ndicho alichokukusudia Kristo. Kwa hiyo naanza ule mstari wa 5, anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia, tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Bwana Yesu atukuzwe. 15, naomba tufuatane vizuri tusiachane. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana ndoto amekuja. 20. Haya, twende tukamuue na tukamtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nimesema tusome mpaka 24, twende 21. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono, akasema tusimuue. 22. Rubeni akamwambia, msimwage damu, tupeni katika birika iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Kama Yusufu Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake akamvua Yusufu, samani kidogo, 23. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hilo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakachukua ubani na zeli na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukahitimishe kabisa Kutoka sura ya 3, Kutoka sura ya 3. Naomba tunayoyasoma ni ya muhimu, yanakuhusu wewe na mimi. Jina la Bwana barikiwe. Bwana hapa amelitumia jina la Yusufu, ila wewe weka jina lako, weka jina lako. Amina, amen. Twende sasa namba 3, Kutoka 3:7 anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema njia ya kupanda juu inaanzia chini. Njia ya kupanda juu inaanzia chini. Bwana Yesu atukuzwe. Tumesoma habari za Yusufu zinahusiana na ndoto aliyoiota, lakini ile ndoto aliyoiota Yusufu inatujulisha kwamba kupitia ile ndoto ndugu zake, kaka zake walijua kile kitu ambacho atakuwa nacho Yusufu, walijua ile heshima ambayo itakuwa ndani ya Yusufu, walijua ule wadhifa ambao atakuwa nao Yusufu na ile mamlaka. Jina la Bwana barikiwe. Sasa Biblia inasema alipoambia habari za ndoto, wanasema ina maana sisi tutakuwa chini yako, tutakuinamia wewe. Chuki zikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia akaota tena, akawaambia wazazi wake, nao wakasema ndugu zako pamoja na sisi tutakuinamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakamchukia, lakini baba yake akamhusudu na lile neno akalitunza moyoni mwake. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Safari ya Yusufu ilikuwa ni safari ya mateso. Kwa mtu mwingine ambaye asingekuwa na ndoto ndani yake, basi katika ile safari Yusufu angekuwa muda wote analia, muda wote anahuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomsaidia Yusufu awe na nguvu kwenye yale mateso aliyokutana nayo wakati anaiendea ndoto yake, awe na nguvu, ni kule kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kule kufanya nini? Kujua. Kwa alijua kabisa kwamba Mungu ameshasema mimi nitakuwa ni mkuu, ndugu zangu wataninamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitakuwa mtawala, nitakuwa mkubwa kwao, aidha nitakuwa ni msemaji mkuu katika familia hii. Kwa hiyo alijua. Baada ya kujua, wale ndugu zake, Biblia inasema wakamhusudu, walimchukia. Hatua ya kwanza, Yusufu alivyoenda machungani kule, walimvua lile vazi la thamani. Tuko pamoja? Walimvua vazi la thamani, wakamwachia aibu, lakini wakamkamata wakamtupa shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwacha kule shimoni. Baadaye kakake anawaza kwamba kwa nini tusimtoe tu tukamuuza at least hata kwa Midian. Biblia inasema wakamtoa shimoni wakamuuza. Ni aibu, anakwenda utumwani kutumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa house boy ni aibu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipofika kwenye nyumba ya Potifa, Biblia inasema alianza kutumika pale.
Huyu mke wa Potifa akapendezwa na Yusufu, akatamani alale naye. Yusufu akakimbia ali uchi. Naweka msingi, naomba nifuate vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakimbia aibu, lakini bado akasingiziwa, akaenda akakamatwa, akatupwa gerezani. Gerezani, mtu yote aliyefungwa gerezani aweze akafanya chochote kinachoweza kuleta tija kwenye jamii, aweze akafanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu ni mfungwa. Mfungwa aweze akafanya chochote kitakacholeta manufaa kwake, hata kwa watoto wake, hata kwa wazazi wake, hata kwa jamii inayomzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mfungwa. Kwa hiyo mfungwa huwa hadharishi. Jina la Bwana barikiwe. Tunaona Yusufu akakamatwa akatupwa gerezani. Jina la Bwana barikiwe. Lakini pamoja na safari zote hizo, Yusufu akuomba rehema, akuomba rehema, akuomba msamaha juu ya wale watu wanaomtesa. Yusufu alikuwa anaiangalia ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaiangalia nini? Ndoto yake. Kila mtu aliyeokolewa, aliyekombolewa, Kristo huwa anamtengenezea ndoto. Neno la Mungu limeleta ndoto kwa kila mmoja anayesikia. Kuna mara fulani kwenye kitabu cha Nahumu 1:9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona tena wazo la Yusufu lilikuwa kwa Bwana, japo kulikuwa na mateso, kulikuwa na adha, kulikuwa na fedhea, kulikuwa na kutembea uchi, lakini maadamu alijua ninaye Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Popote napoingia ninaye Mungu aliye hai. Kwa hiyo hii sio aibu tena, bali hii ni heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu yoyote anayetajirika akuanza kwenye umaskini. Kama kuna utajiri, basi umaskini upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kuna uzima, basi ugonjwa upo, na kama kuna chini, basi juu pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Ujumbe huu Bwana anauachilia kuja kumwinua mtu anayejihisi atasalia hapo milele yote. No, Bwana alishuka toka juu, alikuja chini ili akutoe chini, akupeleke panapo nafasi. Jina la Bwana barikiwe. Anachokitaka Kristo kwako ni wewe kumpa nafasi, kumpa nafasi. Hapo ulipo sio mara pako. Bwana amekuja kukutoa, na kila anayemwamini Kristo lazima atoke. Bwana amekukusudia kwa jina la Yesu. Nasema umekusudiwa. Ah, hujanielewa. Ndio maana umeganda na yamkini hali yako inaendelea kuganda mara ulipo. Naomba kwa jina la Yesu, kwa imani utoke. Bwana amekuja kukutoa. Bwana amekuja kukutoa. Bwana amekuja kukutoa. Haleluya. Anatamani popote unapopita mimi na wewe tuwe ni watu wa kumshangilia Bwana, kumtukuza Bwana. Haijalishi tuko kwenye mazingira gani, maadamu sisi ni Wakristo, basi anatutoa chini kutupeleka panapo nafasi, na kila tunapopita tunakutana na ushuhuda wa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Bwana amekuita, amekuokoa ili wewe uwe ushuhuda, ili uwe tangazo kwamba kuna chini, kuna katikati na kuna juu. Popote utapita na Bwana, haijalishi, ila anasema kwa jina la Yesu utapita salama, utapita salama, utapita salama. Usiogope mwizo. Yamkini kuna mtu anaweza akasema, niko mazingira haya, niko chini, naweza nisitoke kwa sababu wameniroga sana, wamenishika sana. Nasema hata wangekuweka kwenye pango gani, kwenye gereza gani, Bwana amekuja kukutoa na unatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa tunaona safari ya mtu kuelekea juu lazima atoke chini. Kama Kristo alikukuta juu, basi hakuna safari. Ni Mungu anayewatoa walio wake chini na kuwaketisha na wakuu. Lakini Mungu ni Mungu wa utukufu. Jina la Bwana barikiwe. Anasema na kutoa utukufu kwenda utukufu mwingine. Aliyekusudiwa ni wewe, aliyekusudiwa ni wewe. Haleluya, jina la Bwana barikiwe.
Sana kwangu mimi na wewe tuliochaguliwa na Kristo. Maana kama upo kwenye uwepo wa watakatifu, maanake ile sauti inayotoka kwa Bwana, Bwana alikukusudia na wewe uisikie. Lakini kazi ya neno la Mungu ni kumfungua mtu kutoka kwenye vifungo vya kila namna, kutoka kwenye vifungo vya kila namna. Kwa Mungu amekukusudia wewe. Jina la Bwana barikiwe. Mwamini Kristo, mwamini Yesu. Kilichomfanya Yusufu atulie kwenye ile misukosuko yote ya kuvuliwa kanzu, misukosuko yote ya kutupwa kwenye shimo, misukosuko yote ya kuuzwa kwa Wamidian, misukosuko yote ya kukimbia uchi, misukosuko yote ya kutupwa gerezani, misukosuko, kilichomfanya Yusufu atokee kuwa mshindi ni imani. Alimwamini Kristo, alitulia kwa Bwana, aliamini ile ndoto na yale maneno yalikuwa moyoni mwake. Neno la Mungu ni dawa kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni dawa kwa jina la Yesu. Hakuna mtu yote mwenye neno kamkuta kawa dhaifu, hata kama utamkadiria kwenye udhaifu, lakini nasema hivi, mtu yote mwenye neno ni nguvu. Na ndio maana Kristo, silaha ya kwanza anayokupa ni neno. Silaha ya kwanza anayokupa ni neno. Haleluya! Ndio maana Yusufu alimpa maneno, yale maneno aliyashika kwa imani, aliyakamata. Wakati anaelekea kwenye hiyo ndoto yake, kulikuwa na mawimbi. Jina la Bwana barikiwe. Lakini yale mawimbi hayakumweza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na neno la Mungu aliye hai. Umeitwa uwe mshindi, uwe juu, si kwa kusudi lako, kwa kusudi la Mungu. Hebu amini imekuwa kwa imani. Amini imekuwa kwa imani. Amini imekuwa kwa imani, sio itakuwa. Yusufu aliona imeshakuwa. Amen, imeshakuwa. Na wewe sema imeshakuwa. Bwana ameniokoa, ameniokoa ili niwe kichwa wala si mkia, ili niwe mshindi wala si mshindwa, wala si mshindwa, wala si mshindwa. Asante Yesu kwa mpango wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpendwa, lazima uwaze wazo lako liwe hivi kwamba hata kama uko kwenye mapambano ya tabu, ya dhiki, ya njaa, amini kwamba njaa haina nguvu kwangu, magonjwa hayana nguvu kwangu, umaskini hayana nguvu kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ninaye Yesu Kristo aliyeshinda yote, yuko ndani yangu na yeye ndio nguvu zangu. Katika yeye ili lililonuka litanyamaza. Katika yeye hizi kelele za magonjwa zitanyamaza. Katika yeye kelele za maskini zitanyamaza. Katika yeye chochote kitakoma, maana tuliye naye ni mkuu. Sema, niliye naye ni mkuu, ninamwamini. Aniamini mtu, ninaamini mwenyewe, ninaamini mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tumeitwa, sisi tumeitwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uwepo wangu mimi na wewe ni kwa ajili ya Mungu. Hujajiweka pana. Hata katika ulimwengu Bwana ndiye aliyekuweka. Tazama, wengi wakubwa kwa wadogo hawapo, wewe upo. Mungu ana mpango na wewe, mpango mkubwa tu. Anataka Mungu ajitukuze kupitia wewe. Ndio maana umeitwa. Jina la Bwana barikiwe. Kupitia wewe wengi wataokolewa na Bwana, na wengi wataponywa na Bwana, wengi watabarikiwa na Bwana. Wewe ni daraja. Haleluya, haleluya. Daraja Mungu analifanya kuwa imara kuliko kitu kinachopita juu. Kwa nami nina imani kwa jina la Yesu, lazima wewe uwe imara, lazima uwe imara kwa jina la Yesu. Wewe ni daraja, kupitia wewe wengi wanakuja kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwenye imani tu na uamini maneno haya kwamba wakati kuna vitu ambavyo vinashindana na wewe kukufanya kuwa mdogo, lakini Bwana alishakufanya kuwa mkubwa na ameshatangaza, amewekeza neno lako ndani yake, ndani yako amewekeza neno lako. Maana yake hakuna kitu chochote kitakachokufanya usiwe vile Mungu anavyotaka.
Jina la Bwana barikiwe. Hakuna kitakachozuia usiwe vile Mungu anavyotaka. Mungu anataka wewe uwe nuru ya ulimwengu. Mungu anataka wewe uwe chumvi, ladha mara pasipo ladha. Ndio mpango wa Mungu. Hakuna mtu yoyote, hakuna uchawi wowote, wala ushirikina wowote, wala ila yoyote itakayozuia wewe usiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka lolote aliyosema Mungu, upinzani wake uko katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo shetani ni mpinzani wa mambo ya Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Lakini huyu shetani atamtumia nani? Atamtumia mwanadamu kama wewe, yamkini atumike kuwa kikwazo ili usifikie kwenye ile kusudi. Jina la Bwana barikiwe. Naomba usimchukie mwanadamu wa aina yoyote, maadamu ni mwanadamu, ameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Uwepo wake na yeye, hata kama wakati huo atakuwa anatumikishwa na ufalme wa giza, lakini uwepo wake na yeye ni kwa ajili ya Mungu. Mungu anasema ni Mungu wa wote wenye mwili. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuwa ni mshindi, usimchukie mwanadamu aina yoyote. Ndio maana natakiwa kama familia ya Mungu tuombeane, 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 tuombe. Wana wa Israeli ndio waliomuuza Yusufu, lakini uwepo wao nao walikuwepo kwa kusudi la Mungu huyo. Jina la Bwana barikiwe. Kumbuka Yusufu amefika kule Misri, akawa ni kiongozi mkubwa. Biblia inasema kulitokea njaa katika miji mingi. Hao wana wa Israeli walikuwa wanatafuta chakula, wakaenda Misri kununua chakula, wakamkuta Yusufu ndugu yao. Biblia inasema yeye alitambua kwa wale ndugu zake, wao hawakutambua kwamba Yusufu ni ndugu yao. Bwana Yesu sasa anasema wakati amewapa kile chakula, fedha walizonunua akaweka tena kwenye yale magunia ili warudi nazo nyumbani. Bwana Yesu sasa, lakini akawapa usia kwamba chakula kisije kikapotea na fedha aliyoiweka mle ndani. Akawaambia ndugu zake, msigombane njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ili kila kitu kifike salama. Lakini baadaye njaa ilipozidi, Yusufu akajitambulisha kwao ndugu zake. Biblia inasema walijuta sana. Jina la Bwana barikiwe kwa kile kitendo walichokifanya. Yusufu akawakaribisha Misri, wakaanza kuishi wote Misri katika mji wa Gosheni. Tuko pamoja? Baadaye naomba uifuate sana haya maelekezo ninayokuelekeza. Baadaye Biblia inasema Yusufu kwanza akafa Yakobo, akafa Yusufu. Yule Farao aliyekuwa Misri wakati huo anasema akawageuka wana wa Israeli, kwa sababu uwepo wao, heshima yao ilikuwa kwa Yusufu, akaanza kuwatesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wanaanza kuteseka, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amefanya nao agano, anamtuma Musa aende akawatoe. Akawatoe wapi? Misri. Misri ikiwa wapi? Ikiwa chini. Biblia inasema Bwana akawatoa Misri, kuwapandisha, kuwapeleka nchi ya ahadi. Jina la Bwana barikiwe. Hata wewe hapo ulipo, yamkini uko chini, kuna mambo yanakusumbua sana, lakini nataka niseme hivi, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Yeye ni njia, kweli na uzima. Utatoka chini kwa jina la Yesu na utapelekwa juu kwa jina la Yesu. Na Bwana anasema akikuweka juu, utakuwa juu tu kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu itakayokuteremsha wewe. Naomba amini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen kwa jina la Yesu. Hakuna mtu yoyote anayeliishi jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anayeliamini jina ambalo ni neno, akawa dhaifu. Hata kama alikuwa dhaifu, lazima avae nguvu. Hata kama alikuwa mnyonge, lazima avae nguvu. Hata kama alikuwa duni, lazima abarikiwe. Hata kama alikuwa mgonjwa, lazima aponywe. Ndio kazi ya jina la Yesu Kristo. Bible nasema ili kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa jina la Yesu linawakokota wote, matajiri na maskini. Jina la Bwana barikiwe. Pasipo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna amani, hakuna amani, hakuna amani. Amani imeletwa na Kristo. Ndio maana amani haiwezi kupatikana amani kwa fedha, eti kwamba mimi sasa ni bilionea kwa hiyo nina amani. No, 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 no. Bado kuna mawimbi, bado kuna tufani katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani yetu iko kwa nani?
Kwa Kristo. Nami ninasema kwa neno hili, kila mmoja atavaa amani kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na kupitia neno la Mungu kazi zako zitastawi. Biashara zako zitastawi. Huduma yako itastawi. Hakuna mtu katikati yetu maadamu amekutana na Kristo atabaki kuwa chini. Mungu alikuja kukuinua wewe na alikukusudia wewe na amekupata wewe. Sasa usiangalie hali yako, mwangalie Kristo Yesu. Mwangalie Kristo Yesu. Mwangalie Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kama una leso, shike leso yako namna hii. Alafu fanya. Sema kwa jina la Yesu. Ninajifuta mwenyewe machozi.
Najifuta mwenyewe machozi.
Yesu alilia badala yangu.
Yesu alilia badala yangu.
Kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa.
Kwa kupigwa kwake Mimi nimeponywa.
Utukufu wa Bwana uko ndani yangu.
Utukufu wa Bwana uko ndani yangu.
Amen. Tusome kitabu cha Isaya. Isaya 43 7 na 18, mistari miwili. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu. Tusome wote, moja, mbili, tatu. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa kila aliyeitwa ameumbwa na Mungu. Yakobo pia alikuwa kwenye agano na baba yake Yakobo, Isaka alikuwa kwenye agano na Ibrahim alikuwa kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya yameandikwa toka kule mbali, lengo la kututoa sisi sasa mara ambapo yamkini ulikuwa kwenye hali fulani ambayo ni hali mbaya. Jina la Bwana barikiwe. Hali isiyotamanika, hali isiyotamanika kabisa. Maadamu umefanya agano na Kristo, tayari umeshatoka kwenye hali mbaya isiyotamanika. Jina la Bwana barikiwe. Umeshaingia katika hali njema na bora kwa imani. Tuko pamoja. Kristo amekuchagua, lakini anasema ametuumba kwa ajili ya utukufu wake. Uwepo wako wewe upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu sio kitu cha ovyo ovyo, hapana, ni heshima ya Mungu kwa mtu. Tuko pamoja kanisa? Bwana amekuita, Bwana amekuchagua ili akuheshimishe, lakini kuna hatua ambazo zitakufanya wewe uone heshima ya Mungu. Bwana Yesu sasa, kuna hatua ambazo unatakiwa zifanye. Hatua ya kwanza ni ipi? Ni kumheshimu Mungu aliyeleta heshima yako. Bwana Yesu sasa, ni kumheshimu Mungu aliyeleta heshima yako. Lakini maana ya imani pia, unaposema ninamwamini, kuamini ni kuheshimu. Mtu yote anaposema ninamwamini Mungu, maanake anamheshimu Mungu kwa kiwango kisicho mfano, kisichofanania au kisichofananishwa. Mtu anaposema ninaamini, kwa muamini yoyote mwenye akili timamu na ufahamu mzuri, anaposema ninaamini, ujue amemaanisha. Bwana Yesu sasa. Amen. Unajua kuna watu wengine wanasema mimi nimeamini ni Mkristo, lakini ukimfuatilia unaona kabisa hajaamini na sio Mkristo. Kwa sababu mtu yoyote anayemwamini Kristo anatamani Kristo kila saa, kila wakati aheshimiwe, na heshima ya Kristo iko katika neno, na neno linadhihirishwa katika matendo. Kwa utamwona huyu mtu anahangaika kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Huyo ni mwamini. Jina la Bwana barikiwe. Huyo ni mwamini, ni mwamini. Heshima ya Mungu iko katika imani, na msingi wa imani ni utii. Nje ya utii huna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu heshima ya Mungu haitaonekana inayodhihirika au kuthibitika katika neno la Mungu. Yusufu alilishika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno likatunza mapenzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo Yusufu alikuwa wazi kutenda jambo lolote baya litakalomfedhei Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wote alikuwa anawaza kutenda matendo mema yatakayomtukuza Mungu aliye hai. Na ndio maana sisi tumeitwa na Kristo ili kumdhihirisha. Wakati kuna ndugu ambao kupitia jambo fulani wanapigana, wanauana, wanazikana, sisi aone Mungu kupitia yamkini wale ndugu walioleta hata madhara kwetu, Shikana mikono, tunamtukuza Bwana. Bwana Yesu sifa. Bwana apewe sifa. Hakuna mwanadamu wa kawaida ambaye yuko peke yake ana ndoto au ana neno la Mungu akawa bora, au tampata hata mmoja. Kila mmoja atakayemwona bora ni lazima anayo mbegu ya Mungu ambayo ni neno la Mungu, na neno la Mungu limeshinda ubaya wote. Bwana Yesu sifa. Limeshinda ubaya wote. Hakuna mtu yoyote wa Mungu anayechanganya mema na mabaya, hapana. Ndio maana tunapomkaribia Kristo tunamwambia Bwana, uturehemu, utusamehe, tulifanya mabaya na mema kwa kutokujua, lakini leo tumejua kwamba wewe Mungu wetu ni Mungu wa mema. Tunakufuata wewe ambaye ni mwalimu bora utakayetufundisha ili tupate faida. Jina la Bwana barikiwe na kutuongoza katika njia ipasayo. Bwana Yesu sifa. Kwa tunaona baraka za mwana ziko kwa Mungu, lakini zimejifunua katika matendo. Uwe mtendaji wa neno la Mungu. Uwe mtendaji wa neno la Mungu. Uwe mtendaji wa neno la Mungu. Hautakuwa chini kwa sababu umesema amen. Hautakuwa chini kwa sababu umekubali. Bwana anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lazima ule mema ya nchi kwa jina la Yesu. Lazima ule mema ya nchi kwa jina la Yesu. Ukuta wote, tego lolote lilowekewa mbele yako, nasema halina kazi kuanzia sasa. Hata kama kulikuwa na magonjwa ndani yako, hayana kazi kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu, nguvu ya Bwana inafisha na ifishe sasa, na nguvu ya Bwana inauisha, ikuishe sasa. Uliyekuwa chini uinuke sana kwa jina la Yesu. Ndio tulioitiwa utukufu wa Bwana. Sema, nimeitiwa utukufu wa Bwana, nimeitiwa heshima ya Bwana, sitaambatana na mabaya, hata kwenye mawazo, hata kwenye fikira, hata kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimeijua heshima yangu iko katika neno, ninaipokea sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. 18 tukamalize pale. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, sasa litachipuka, sasa litachipuka. Lichipuke kwa imani kwa jina la Yesu. Ya kale yalitutesa mengi, ya kale yalituliza mengi, ya kale yalituhuzunisha mengi, ya kale yalitukosesha hata utendaji, maana mioyo yetu ilijaa hofu, ilijaa mashaka, ilijaa woga, lakini neno la Mungu linaleta amani, na popote palipo na amani kuna kuzaa, popote palipo na amani kuna baraka, popote palipo na amani kuna ushindi. Bwana amekuletea amani kwa jina la Yesu. Jambo jipya litachipuka, naamini unachipuka uzima ndani ya mtu, zinachipuka baraka ndani ya mtu, maisha yako yanabadilishwa kabisa. Yale ya kale Bwana anayaondoa na utayakumbuka tena kwa jina la Yesu. Tazama, Mungu anachipusha jambo jipya. Naomba upokee kwa imani kwa jina la Yesu. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Yes, pokea kwa imani. Wakati unapokea kwa imani, kuna vitu unaanza kuviona, alafu unaanza kushangilia toka moyoni, alafu hata mwili wa nyama nao unashangilia, unashangilia. Watoto wanauliza nini baba? Unasema anaweza, hakuna kama yeye. Mume wako anauliza nini mke wangu? Unasema anaweza, hakuna kama yeye. Mke wako anauliza nini mume wangu? Unasema anaweza, hakuna kama yeye. Haleluya! Jibu la Mungu linaanza mapema moyoni mwa mtu, alafu anaanza kuona baraka yake inatokea mashariki. Anakuwa sio mtu wa kubahatisha tena, na uhakika. Chukua uhakika kwa imani kwa jina la Yesu. Bwana anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya. 19, 19, soma sije 19.
Isaya 43 mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Bwana Yesu sasa, hiyo ni 19. Tazama nitatenda jambo jipya, litachipuka. Mungu ni mwaminifu. Haleluya.
Wakati umeinama, wewe mwenyewe unatafakari kwa habari ya Kristo, unasema ujio wake alikuja kufanya nini? Alikuja kuniokoa, kunitoa kwenye mateso, kunitoa kwenye vilio, kwenye misiba, kunitoa kwenye huzuni, kwenye mashaka. Mtu yoyote aliye na mashaka, Bwana Yesu asifiwe sana, aliye na huzuni, hana furaha, hana furaha. Na muda mwingi utamwona huyu mtu ameinama, ameinama. Hata kama hatainama hivi, atakuwa amekaa namna hii, lakini bado utaona shavu amelitupa kushoto au kulia, na nguvu ya utulivu wa kichwa chake uko kwenye kitanga cha mkono. Kwa amekaa namna hii, anatafakari hivi inawezekana. Amekaa namna hii, anatafakari hivi inawezekana. Nataka niseme hivi, kuanzia sasa unamwamini Kristo, moyo wako utajaa shangwe, alafu kila saa, kila wakati utakuwa na jambo la kufanya. Kwa hakutakuwa na saa ambayo wewe utaweka mkono kichwa kwenye mkono wako, shavu kwenye mkono wako. Kila saa utakuwa na jambo la kufanya. Jina la Bwana barikiwe. Bwana amekuja kukuinua jumla, na unainuka jumla kwa imani. Unainuka jumla kwa imani. Wakati Mungu anakutoa chini, mpango wake ni kukupeleka juu. Hawezi tena akakurudisha chini. Na ndio maana amesema tutakuwa juu tu. Nami ninaomba uamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama uko kwenye agano, basi kupitia wewe, wakati familia yako haijasoma, wakati familia yako ni duni, haleluya, mawimbi yote yanayohusiana na baraka Mungu ataanza kuyapitisha kwako ili kuwainua wote. Nami ninaomba kanisa zima Bwana tuinue kwa jina la Yesu. Mawimbi ya baraka yapite, tuinuliwe juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu atakayesalia chini, otherwise ameamua mwenyewe. Naomba ushangilize moyo wako. Ushangilize moyo wako. Mika, naomba tuhitimishe hapo kwenye Mika 7:8. Mika 7:8. Na andika na Zaburi 37:5-6. Tukomee hapo kwa muda huu. Mika sura ya 7 mstari wa 8.
Mika sura ya 7 mstari wa 8. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu.
Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Niangukapo, nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake popote utakapokuwepo kwako kutakuwa hakuna giza, hata kama kuna giza, ila maeneo yako around wewe kutakuwa na nuru. Jina la Bwana barikiwe. Kutakuwa na nini? Around wewe, eneo lako lile kutakuwa na nuru. Kwenye nuru wakaribii nyoka, kwenye nuru hata panya anakimbia, kwenye nuru wadudu wenye madhara hawakai hata nge. Jina la Bwana barikiwe. Manake tutakuwa salama kupita kawaida. Haleluya. Lakini lazima mwambie adui yako usifurahi kwamba umeanguka utabaki hapo chini. Hata kama leo yuko chini, Bwana anakuinua kwa jina la Yesu. Bwana anakuinua kwa jina la Yesu. Kwa yule aliyefurahi anakuwa amefurahi bure. Hii ni kauli ya kumrejeza mtu atoke kwenye ubaya aingie kwenye mema. Biblia inasema hivi, wakati wewe mwenye tumaini unalia, lakini katika kilio chako unaamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika imani kilio kitakoma, ila yule mtu ambaye ni mtu wa karibu, wakati unalia naye atakuwa analia pamoja na wewe. Wakati wewe kilio kinakoma kwa imani, yeye ataendelea kulia. Lakini Mungu anapokuinua wewe, anasema atakuinua pamoja na yule anayelia na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye mazingira unayopita kuna mtu labda anashangilia, mwambie usishangilie, mimi hapa napita tu. Napita tu, niko na Bwana na huu ni utukufu wa Bwana, napita tu. Napita tu. Naomba kamwambie napita tu. Lakini naomba jiambie wewe mwenyewe, mwambie, jiambie napita tu.
Kuna watu wameingia kwenye ibada ina sononeko kubwa, lazima hilo sononeko likome kwa jina la Yesu. Likome kwenye ibada kwa jina la Yesu. Hilo sononeko likome kwa jina la Yesu. Tukifika mahala pa kuabudu, mahala pa kusifu, kila mmoja moyo wake uchangamke. Huu moyo utalipua mwili na mwili utakuwa changamka. Wakati malaika wa Bwana wanatembea, wanaachilia baraka kwenye ibada ya Mungu aliye hai, wanaachilia baraka kwa sababu Mungu anasema kila anayeingia kwenye ibada ya Mungu lazima abarikiwe. Aingia hapa anabarikiwa, na anapotoka anabarikiwa. Basi ule mlipuko wa ndani kufuatana na imani yako, utaona mwili nao umeitika. Yale yaliyokuwa yamekushika yametoroka, kwa sababu umekuwa wa Bwana na Bwana ni moto ulao. Mungu wangu ni moto ulao. Sema Mungu wangu ni moto ulao. Hakuna pando lolote asilolipanda yeye litabaki ndani yangu. Kila pando Bwana alikuja kuling'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nyoka na nge nimepewa mamlaka ya kukanyaga kwenye ibada inakanyaga kwa imani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilicho kibaya sio saizi yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Juu ninakopelekwa hakuna kibaya wala kinyonge kitakachoingia. Unyonge wowote, udhaifu wowote lazima ubaki chini kwa jina la Yesu. Iwe ni HIV, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, hivyo ni vya chini, lazima vibaki chini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninachukua uhakika wangu, ninachukua uhakika wangu kwa imani. Nimeliamini neno la Bwana, maana amesema amenituma kuniponya, kunitoa kwenye maangamizi yote. Ninatoka chini kwa jina la Yesu, ninakwenda juu. Hakuna udhaifu hapo ulipo sasa utakaobaki kwako kwa jina la Yesu. Otherwise umeamua mwenyewe, lakini nasema hakuna udhaifu utakaobaki, hakuna utakaobaki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana njia ya kwenda juu inatoka chini, na sisi wakati tunaamini tunatoka chini kwenda juu, na Bwana amesema atatuweka juu juu sana, hakuna kitakachokuteremsha wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie adui yako asifurahi, asifurahi ulipo, nisifurahi hapa, mimi napita, ninapita, mimi ni wa juu, sio wa chini. Sema ninapita, sema ninapita, sema ninapita. Mimi sio mgonjwa, ugonjwa ni wa Misri. Bwana amesema sitawapiga na magonjwa ya Misri. Bwana ananipandisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema imani ni kuchukua hatua. Nimechukua hatua, ninaamini nitakwenda na Bwana panapo nafasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka mkono mahali ambapo ulikuwa unajihisi udhaifu, weka mkono pale, hata kama ni ndani, weka mkono kwa nje, weka mkono, sema kwa jina la Yesu, nimepewa mamlaka ya kung'oa kila pando asilolipanda baba yangu. Pando la mateso ni la chini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaling'oa kwa imani. Moja, ninaling'oa kwa imani. Mbili, ninaling'oa kwa imani kwa jina la Yesu. Amen. Mambo Fute mahala ambapo kulikuwa na teso, yamkini ni vidonda vya tumbo. Futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa. Ni kama vile unatia alama kwenye mimo ya malango yako ili muuaji asiue. Futa kwa imani, futa kwa imani, futa kwa imani, kwa imani futa kwa jina la Yesu. Utapanda juu na huo udhaifu, utapanda juu na hayo magonjwa, utapanda juu. Wewe ni wa juu. Kristo ni njia, amekuja kutoa chini, na unatoka kwenye ibada hii, unatoka sai, unatoka kwa jina la Yesu. Bwana amesema palipoparuzwa, palipoparuzwa patanyoshwa, palipoparuzwa patanyoshwa, palipoparuzwa, palipoparuzwa patalainishwa, patalainishwa. Bwana analainisha sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema kansa itakaa kwako hivyo hivyo kwa kusikia, wala sikupi chumvi wala.